Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana. Kama ni mwenyeji, namaanisha umesha subscribe na huwa unapata video zangu. Asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tupike ndizi za kusaga kwa mchuzi mtamu wa kuku wa nazi. Karibu sana. Nimeanza kwa kumarineti vibawa vya kuku ambavyo nimevisafisha vizuri, nimeweka chumvi, kitunguu swaumu pamoja na limao, nimekamulia limao. Na hivi vyote ni kwa ajili ya ladha nzuri kwenye hivi vibawa vya kuku na pia kukata shombo. Baadaye nimeweka flampeni jikoni, nikatia mafuta na yalipopata moto nikaanza kukaanga vile vibawa vya kuku. Mimi nimetumia vibawa lakini naweza ukatumia sehemu yoyote ya kuku. Kwa sasa ninavikaanga hivi vibawa vya kuku mpaka viwe vya brown. Napenda kufanya hivi kwa sababu wakati huu hivi vibawa nyama yake itakuwa inanyonya ladha ya chumvi, limao pamoja na kitunguu swaumu vinaingia ndani ya nyama mpaka mwisho wa pishi. Basi hivi vibawa vinazidi kuwa na ladha nzuri, yani testi ya chumvi na limao utaisikia mpaka mwisho. Na vikaanga mpaka viwe vya brown kama hivyo. Na sasa nimeweka vitunguu maji. Unaweza ukavikaanga pembeni kabisa ile deep, lakini mimi sikutaka, nilikuwa nataka tu kukaanga kidogo. Hapo nimeweka kitunguu swaumu kwa mara nyingine kwa ajili ya harufu nzuri kwenye mchuzi kwa ujumla. Na kaanga hivi vibawa vitunguu saumu pamoja na vitunguu maji hapo. Hapo nimeweka chicken masala ambayo nimetengeneza mwenyewe na curry powder. Pia na yenyewe ni ya kutengeneza mwenyewe. Na vipika au na kaanga pamoja vizidi kuingia kwenye hivi vibawa vya kuku. Baadaye nimeweka pilipili manga na kaanga pamoja. Pilipili manga ni kwa ajili ya harufu nzuri, lakini pia ladha nzuri kwenye vipande vyangu vya kuku. Nimepika hapo, nimekaanga pamoja ili viungo vikaangike. Baadaye nimeweka nyanya kidogo tu, nimeweka nyanya mbili ndogo ambazo nimezisaga, na kama hutaki pia sio lazima, lakini mimi nilikuwa nataka uzito kidogo nikaweka na nyanya. Unaweza pia ukatumia tomato paste. Kwa sasa hivi basi nipike nyanya hizi mpaka na zenyewe ziive kama hivyo. Zinaendelea vizuri, zimeendelea kuiva pamoja na vibawa, na vibawa wakati huo vinaendelea kuiva zaidi. Hapo nimeweka mustard paste. Mustard paste ambayo nimeitengeneza pia mwenyewe, ni homemade. Kama umeangalia ile video ya jinsi ya kutengeneza viungo utaona nilivyotengeneza mustard powder. Hiyo ndio ambayo nimeitumia kutengeneza mustard paste na nitaleta video. Nimepika hapo vizuri mpaka hapa, unaweza ukaendelea ukala ukaokoa, lakini mimi nilikuwa nataka mchuzi mchuzi, kwa hiyo nimeendelea na stages zingine. Hapo nimeweka chumvi kwa ajili ya mchuzi uwe na ladha ya chumvi, maana chumvi ya awali nimeweka kwenye vibawa tu. Hayo ni manjano au turmeric kwa ajili ya muonekano mzuri wa mchuzi wangu. Nimepika hapo pamoja, na kama unavyoona unazidi kupendeza. Yaani rosti vibawa vinazidi kupendeza kama hivyo. Hapo unaweka majani ya giligilani, sio lazima kama hupendelei, au unaweza ukaweka majani yoyote ambayo yanaleta harufu nzuri kwenye mboga. Nimeweka pilipili boga au pilipili hoho nyekundu, na pia unaweza ukaweka tu za kawaida za kijani. Nimeendelea kupika hapo, na sasa naweka maji kidogo kwa ajili ya mchuzi, lakini kama unatumia nazi ya kukuna basi usiweke maji, tumia tu ila nazi. Nimeweka hapo maji kidogo na changanya. Na kama pia upendelei nazi basi unaweza tu ukasubiri haya maji yachemke kisha ukaendelea kuokoa. Lakini mimi nilikuwa nataka uzito zaidi na pia nilikuwa nataka ladha ya nazi kwenye kuku, napenda sana. Kama hivyo nimetia hapo na nachanganya vizuri mpaka hapa vibawa vya kuku vilikuwa vimeshaiva vizuri tu. Kwa hiyo sasa hivi ni nazi tu iive kidogo, taacha nazi ichemke kidogo basi. Na mchuzi ulikuwa ni mzito kama hivyo unavyoona, na pia una ladha nzuri. Hapo nimesubiri nazi ichemke na iive tu kidogo, na mpaka hapa ilikuwa ipo tayari.
Kwa wakati huu nilikuwa nimeshamenya ndizi kila kitu, kwa hiyo sasa hivi twende tukapike ndizi kwa ajili ya kuja kula na huu mchuzi wetu. Hizo hapo nimetia kwenye sufuria na maji, alafu nikafunika zipikike mpaka ziive, na sikutia chumvi kwanza ili zizidi kulainika. Kwa sasa hivi ndio naweka chumvi na ninasongea pamoja na chumvi. Unaweza ukaweka na vitu vingine unavyovihitaji, na kama unavyoangalia inabidi ziive laini sana, na ili iwe rahisi kusagika au kuzimashi. Hapo mimi nazimashi kwa kutumia uma kwanza, na baadaye nachukua mwiko naanza kuzisonga, kwa sababu nilikuwa nataka zilainike laini kabisa. Kama upendi zilainike sana, basi unaweza ukaziponda ponda tu na uma. Basi mimi nazisonga hapo kama hivyo mpaka ziwe laini, na ni vizuri ukatumia ndizi laini ili usipate shida wakati wa kuzimashi, na hakuna shida kabisa kwenye kumashi ndizi. Lakini pia unaweza ukatumia viazi mbatata badala ya ndizi na chakula chako kikapendeza tu. Yaani mchuzi unaendana na mbatata, ndizi, vyote vinaenda, wali, ugali, vyote vinaenda. Hapo basi ndizi zangu zipo tayari na sasa nazipakua hapo kwa ajili ya kula. Natengeneza hapo sehemu ambayo mchuzi utakaa kama hivyo. Na sasa nipo tayari kuweka mchuzi wetu tuliouandaa. Ulikuwa mtamu sana, ladha nzuri, harufu nzuri, na vipande vya kuku vimeiva. Na kama nilivyosema, unaweza ukatumia sehemu yoyote ya kuku. Mimi leo nilipata vibawa. Chakula kilikuwa kipo tayari kama hivyo, kinaonekana vizuri na ladha ilikuwa nzuri sana, kinapendeza. Kama ni mgeni hapa, nikukumbushe usiache kusubscribe kwa ajili ya video nyingi za mapishi hapa hapa jikoni kwa Mama Swaumu. Chakula changu mimi kilikuwa kipo tayari kama hivi, na nikakilemba hapo, nikakiremba ili kizidi kuvutia, lakini sio kama tutakula hayo majani, ni kwa ajili tu ya mvuto na muonekano mzuri. Na sasa nitaonja na nawaambia kilikuwa ni chakula kitamu sana. Ni matumaini yangu utakuwa umependa. Kama umependa usisahau kulike, comment, kushare na wengine, kusubscribe kama bado hujasubscribe. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia. Kwa heri.